GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721.
Makini zaidi na mfumo wenyewe ulifanya shortlisting kwa wale wasio qualify, lakini baadaye kikosi kazi kilifanya upembuzi yakinifu baada ya mfumo kufanya shortlisting ya wale walio qualify. Katika mchakato huu, ndugu waandishi wa habari, yapo waliojitokeza wakati wa mfumo unafanya uchambuzi wa watu walioshinda, waliokidhi vigezo na masharti, lakini pia na kikosi kazi kilifanya upembuzi yakinifu wa kina. Mambo yaliyojitokeza ni kama ifuatavyo. Kuna watu walikuwa hawana leseni kabisa katika maombi yao, walifanya maombi lakini hawakuwa na leseni. Lakini kuna watu waliweka leseni ambazo si za kwao. Leseni ya Juma Hamisi anayeomba Asha Abdalla. Sasa huyu alijiondoa moja kwa moja kwenye sifa. Lakini kuna watu waliweka nyaraka ambazo sio leseni. Kwa mfano, kuna mtu aliweka barua tu, mwingine akaweka chapisho la namna ya ufugaji nguruwe. Mtaona haya maajabu kidogo. Mwingine akajiita yeye mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Mwingine alikuwa anaomba kuwekeza kwenye eneo la ofisi za mabasi, lakini akaweka leseni ya stationery. Sasa hii ndio kazi ilikuwa ikifanyika. Na mwingine alikadhalika, wapo ambao na hizi ni mambo tu yajibainisha, yapo mengi lakini hadi muona machache, walau tuwashirikishe wenzetu walioomba. Sasa tuende moja kwa moja kwenye soko la Job Ndugai. Katika mchakato huu wa upembuzi yakinifu, maombi yalikuwa takriban 1006. Maombi yenye viambatanisho yalikuwa 595. Maombi ambayo hayakuwa na viambatanisho sahihi, maombi yenye viambatanisho sahihi yalikuwa 595. Maombi ambayo yaliyokidhi vigezo kati ya haya yote 1006 ni 276 kwenye soko la Job Ndugai. Maombi yaliyoshindwa kukidhi vigezo yalikuwa takriban 730. Hivyo basi soko kuu la Job Ndugai limebaki na maeneo ya vizimba 281. Yaani bado tuna nafasi na tutatangazia tena Watanzania waombe tena. Lakini pia na mabucha, zile mabucha, kuna mabucha pale. Bucha zimebaki sehemu za biashara ya nyama au samaki, bucha mbili. Lakini pia kuna sehemu zile za kupokelea mizigo zimebaki pia takriban 11. Kwa hiyo bado kuna nafasi, tutatangaza upya, kwa sababu hapa alifanikiwa kupata mmoja tu aliyo qualify, wengi hawakuelewa, na nitatoa ufafanuzi leo wa kina ili watu wasikosee tena kwa maombi yao. Halikadhalika eneo la soko kuu na kituo kikuu cha mabasi hapa tulipo sasa, na ifahamike tu kwamba kituo hiki cha mabasi kikubwa Afrika Mashariki na Kati. Hapa ilipaswa kuwe na hii, ilipaswa hiyo airport. Nilikuwa na siku moja nataniana na rafiki yangu ananiambia viti vilivyowekwa kwenye public lounge, kwenye lounge ile ya watu wa kawaida ni sawa na vile viti vilivyowekwa airport ya Ethiopia. Sio hapa sio hizi VIP lounges, ile public lounges. Sasa hiya ni mambo makubwa yanayofanyika hapa Dodoma, hasa kwa jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kadhalika kwenye mchakato wa upembuzi yakinifu kwenye kituo cha mabasi, maombi yalikuwa 1043. Maombi yenye viambatanisho yalikuwa 639, lakini viambatanisho sahihi yalikuwa tu 81, na waliokidhi vigezo walikuwa 81 hao hao, na maombi yalishindwa kukidhi vigezo yalikuwa 900 takriban 62. Nafasi zilizobaki wazi hadi sasa ni 42.
Na hapa tena tutatangaza na tutatoa ufafanuzi wa kina baadaye ili namna gani watu wanaweza kuomba wakunufaika na uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na Mheshimiwa Rais hapa Dodoma. Maombi ambayo yatatangazwa upya ni pamoja na vizimba 33 upande ule wa kuingilia mabasi, maduka ya mita za mraba 36, yapo maduka 9, na haya yatahitaji watu watakao kuja kuomba kwa mara nyingine ya pili. Maeneo ya ofisi za mabasi, yani booking offices, ni 25. Halikadhalika, ndugu waandishi wa habari, tunapokwenda kuhitimisha, nadhani niseme haya yafuatayo. Sote tunafahamu lengo kuu la kuwa na kituo cha mabasi na uwekezaji mkubwa uliofanywa hapa Dodoma ni kuhakikisha tunakwenda kuondokana na kero zinazotokana na kukosekana na kituo bora cha mabasi. Matarajio yetu kama jiji la Dodoma, ifikapo tarehe 30 mwezi Juni, hatutaruhusu basi lolote kupaki nje ya kituo hiki. Naomba nirudie hapo. Ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6, hatutaruhusu basi lolote kupaki nje ya kituo hiki. Maana hakuna sababu. Tuna parking space hapa, tuna eneo la parking ya mabasi takriban 100. Tuna maeneo ambayo mabasi yanasubiria kuondoka na maeneo mabasi ambayo yatapaki kama yanataka kulala yalale hapa. Tutakachoweza kuruhusu tu ni namna gani mtu anaweza, kwa sababu kupaki hapa hatuwezi kulazimisha. Unaweza ukawa na parking yako huko nyumbani kwako au kama ukawa na yadi yako, na bado hatutaruhusu parking, yani mabasi kupaki nyumbani, maana ni hatari pia. Lazima mtu ambaye anaweza kuegesha gari lake usiku, kama sio hapa stendi, awe na parking ambayo tumeipitisha jiji kwa eneo ambalo tunalo. Kinyume cha hapo tutaruhusu, tutataka mabasi yote yapaki hapa. Na hii kituo cha mabasi chetu hiki, kituo hiki cha mabasi tulichonacho hapa Dodoma, hatuiti basi stand. Hii ni bus terminal. Tafasiri ya bus terminal maana yake mabasi yanaweza kulala hapa hapa kama ilivyokuwa airport, ndege zinapaki pale pale. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nimeona nileke hili bayana, na kwa kuwa jiji la Dodoma tulitoa vibali vile vya parking za nje vya miezi 6 na mwezi huu wa 6 na vinakwenda kuisha. Kwa hiyo wadau wote wa usafirishaji, wamiliki wa mabasi, na hivi karibuni tunakwenda kuanza vikao cha wadau. Tumeanza kuzungumza, tumezungumza sana. Sasa tutakwenda kuhitimisha pamoja, na niwapongeze sana wamiliki wa mabasi hapa Dodoma, wamechangamkia fursa. Wengi wao wote, kina Shabiby, akina Kimbinyiko, akina ABC, wote wameshachukua nafasi hapa juu. Tayari wameshachukua nafasi. Kwa hiyo niwapongeze katika hilo kwamba wamekubali kuona uwekezaji mkubwa na kimsingi wameona kuna sababu. Sasa tutakwenda kuhitimisha makubaliano yetu ili sasa waanze kusafirisha abiria, kupakia hapa. Na mchakato wa kupakia nimezungumzia kufunga hizo terminal za nje itafika tarehe 30 mwezi Juni. Lakini stendi hii kuanza kazi ni muda mfupi kuanzia sasa. Tutawatangazia rasmi wananchi wa Dodoma, wadau wa usafiri Dodoma, wote wakazi wa jiji la Dodoma kwamba sasa stendi yao, amini kituo chao kikuu cha mabasi kinaanza kazi kama vile Mheshimiwa Rais alivyokusudia. Ile eneo mnaloona viti hivi mnavyoona vilivyokuwa standard yake, VIP lounge kama hoteli fulani ya nyota 5. Hivi viti na waandishi wa habari nyinyi mashahidi, mkipiga picha hapa tena watu wengine waone. Hii ni kazi kubwa inayofanywa Mheshimiwa Rais. Hii ni kazi ya serikali ya awamu ya 5. Lazima watu waone. Maana wapo ambao wana masikio hawasikii. Lazima tuseme wasikie tu. Na wapo ambao wana macho hawaoni. Lazima tuwafanye waone. Naomba niseme hii na muione. Kuanzia kesho tarehe 20, mbao za matangazo zote za jiji la Dodoma itabandika majina ya watu walioshinda waje wachukue fomu za masharti za kupangishwa kwenye kupitia na kwenye mtandao pia, website ya jiji, tovuti ya jiji pia tutaposti huko. Kwa hiyo kuanzia kesho wale wote walioomba Nawaomba waingie kwenye tovuti ya jiji la Dodoma kama walivyofanya awali wakiomba, walivyoomba, watapata taarifa za namna gani wameshinda, na waje wachukue fomu za masharti, waanze kulipia, waanze kazi mara moja. Na vifaa vya matangazo vipo, na hapa ni sehemu ambayo, ndugu waandishi wa habari, tunasema eneo la maelezo, information center. Unaona palivyopambwa na nini. Kwa hiyo watu wote watakuwa wamekaa hapa. Mtu ambaye anataka kupata maelezo yote kwenye stand hii atapaswa kuja kuuliza hapa. Na ukiwa huko kule nje utasikia sauti inakwambia gari tiketi namba fulani fulani fulani, anaipanda gari fulani fulani, gari liko tayari, litaondoka ndani ya dakika 5. Kwa hiyo mtu atajiandaa aliko akakimbia awahi kupanda gari yake. Anayependa kuswali amefika anaona anataka kumwabudu Mungu wake, tutaweka hadi carpet. Wenzetu wale huwa wanapenda kuweka zulia zuri la kisasa. Tunaweka zulia kwa ajili ya waumini wa imani ya Kiislamu. Hiki chumba kimeandaliwa maalum kwa ajili ya kuabudu kwa waumini wote wa imani ya Kiislamu. Na hapa ni chumba ambacho tumekiandaa kwa ajili ya watu wa kuabudu wa imani ya Kikristo. Tutaweka hadi zile benchi na eneo la madhabahu. Hii ndio maana tunasema inajengwa iwe, yani tunasema ni self contained. Kila kitu kipo humu. Kama kuna hadi maeneo ya kuabudia, ndugu waandishi wa habari, ni jambo zuri sana.
Zimetengenezwa nchini Tanzania nzuri, zinavutia, lakini kumekuwa kuna changamoto kubwa sana stendi baada ya kuisha kunakuja sheria nyingi sana ambazo zinawafanya wananchi wanashindwa kupenetrate kuingia ndani ya stendi kufanya biashara. Hata mwananchi wa kawaida labda anakuja kupokea mgeni, anaanza kuambiwa bwana lipa pesa na nini. Nyinyi kama jiji la Dodoma mmejipangaje katika changamoto hii ambayo imekuwa kwenye mikoa mingine?
Nikushukuru ndugu mwandishi wa habari. Nachoweza kusema ni nini? Na ndio maana leo hii nimeanza kuzungumzia maeneo ya machinga, mamalishe. Sisi hapa tutakuwa tofauti kidogo na wengine hao wanaosemwa. Ndio maana tukasema lazima tujipange. Kuepuka kumzuia mtu au machinga umwandalie mahala pake. Kwa hiyo tutawaratibu sisi, hatutawazuia. Machinga watakuwa ni sehemu ya hii stand. Wana maeneo maalum ndani ya stand hii. Lakini hawataruhusiwa kuingia maeneo ambayo sio wamepangiwa kuingia, kwa sababu itakuwa ni fujo sasa. Kama wanaweza kuingia kwenye mabasi huko wakafanya fujo, sisi tuna accommodate machinga hapa kwenye eneo lao ndani ya stand. Kuzungumzia mama lishe, kwa tathmini ya kawaida tu, ukienda pale stand waliopo sasa, ukiangalia wale akina mama wanakwenda takriban 20 30. Na sisi tumewaangalia kwa wingi huo huo, na sio lazima wote wao wapishi. Haya unayoona huko ni majiko. Kwa hiyo tunaweza ku accommodate hapa huyu ambaye kuna mmoja, kwa sababu ni kikundi cha akina mama. Wanaweza kama tunatarajia kuona akina mama karibu 30 wanakuwa wote kwa kikundi chao na tunawapa mkopo. Kwa hiyo wapo katika shughuli zao za kila siku wanashirikiana. Wapo ambao wanafanya saving kwa wateja, wapo ambao watakaosha vyombo, wapo ambao watakaopika. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na shughuli ya kufanya hapa. Hatuwezi kumaliza Dodoma nzima, lakini walau tuchukue tuwa consider mama lishe hapa. Na nimesema essence hapa ni kuwakomboa wale wakina mama lishe, hasa wale waliopo pale stand ya kule ambao wako kule. Hatuwezi kuwaacha baada ya kuhamisha stendi, lazima tuame nao, lakini hapa ukija hapa wanakuja sasa, wanakuja kwenye eneo la kisasa sana. Watakuwa na apron nzuri, watakuwa tutakuwa tume organize kwa maana ya wameratibiwa vizuri, lakini pia wanapewa elimu na faida walionayo wanapewa mtaji na jiji ili kuweza kufanya shughuli zao huru kabisa. Kwa hiyo watakuwa takriban 30.
Kwa hiyo wale mnawachukua wanakuja kama kikundi hapo kufanya biashara.
Tunawaratibu wanakuwa kikundi chao kimoja. Yaani wanakuwa wakina mama sio kwa vile wanavyojiendesha kule. Wao wanakuwa kikundi cha kina mama wote. Yaani kikundi cha LBSA, umoja wa kina mama stendi kuu. Kazi yao ni kutoa huduma ya chakula. Na mtu wangu mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ameanza kuwapa elimu, ameanza kuzungumza nao. Lengo letu tuwaratibu na tuwasajili kabisa. Najua tukifanya haya wakati mwingine mambo haya ni mema, ni ibada. Lakini jambo lingine tulikuwa tunafikiria mtu ambaye anasafiri kutoka mbali hana uwezo wa kuingia kulipa kule chakula cha shilingi 9,000, 10,000, aje hapa ale hata chakula cha shilingi 1500, aje hapa ale hata chakula cha shilingi 2,000 kulingana na mfuko wake unamruhusu. Kwa hiyo tunasema eneo hili tunataka tutengeneze liwe rafiki kwa kila mtu. Yeye anayejiita yeye yuko class, yuko kiwango cha kati, anakwenda kwenye migahawa ile ya kisasa kule kwenye jengo kubwa.